To Embakasi West constituency. Na Your Excellency, mimi naweza jivunia kama mbunge, umetembea ward zangu zote nne. So wakati tulizunguka ile wakati, sasa umefika hapa na hii constituency vile umeniuliza Your Excellency, imepakana mpaka na Dandora pale. That's why, Your Excellency, the first thing watu wa Embakasi West tutakurudishia shukrani. Ulitupatia sub county yetu. Sasa sisi tuko na DCC wetu na mambo yetu ya serikali sasa inaendelea, na nimshukuru sana even our PS kwa sababu ameweza kutuactivatia hiyo, na as a sub county and as a constituency we're able to move forward. Your Excellency, leo tumekuja kwa kanisa and it is biblical. Jana nilimpigia bishop, it was short notice, hata kuna wakati bishop I think hakuwa sure kama tutakuja, nikamwambia amini tutakuja, and we are here. And we are here because one thing uliniambia, we are Christians first. Sisi ni Wakristo kwanza. Na kwa hii Biblia imetuamrisha how we are going to pray and worship. And we must pray for all people, for kings, and for those in leadership, si ndio? So that's what the Bible tells us in Timothy, so that we can live peaceful and quiet lives. If we are not able, last year, Your Excellency, time kama hii mambo ilikuwa moto sana. But kwa sasa, because of prayers, our country is stable, hatupigani, and we are able to move our country forward. That is why we are here. Na mimi nashukuru sana Bishop kwa hiyo your sermon. Umetuambia, we are greater than hata huyo mwingine, lakini uliniambia angalia mwenzako mwambie you are greater than them. Nimekaa karibu na rais. Sasa nikaona sasa hii nayo si ni handball nashikishwa na bishop. Sasa hiyo bishop mimi sikufanya hivyo. Niliangalia Passaris nikamwambia Passaris. So Your Excellency, sina mengi ya kusema. Yangu nitakuomba, nataka kuchukulia pale mwenzangu Mheshimiwa Mbatia amesema Your Excellency, na nimefurahia kuna shamba ya county amenikula mbele ambayo nilikuwa nataka kuomba governor, but it is good that the county has offered. Unajua affordable housing, governor, huku kwetu Embakasi hatuna. If we are able to give something to His Excellency so that you can do for us an affordable housing project in this area, that will really change this area. Itaweza kupatia vijana wetu kazi, na pia kama sasa Your Excellency tunakushukuru because Kazi Mtaani has been announced na vijana wetu wameanza kuapply hizo kazi, Your Excellency. So it means hapa mbele ukituongezea hiyo affordable housing itaweza kutusaidia sana. Your Excellency, the other issue nitakukumbusha which tumefuata na waziri Wandayi, nitakuomba tu msukume tu kidogo, ni ile mambo ya stima ambayo ina affect hospital ward pale Mathare. Kuna area hapa inaitwa Alexin, tunaitaka City Carton. Ni watu ambao hawana stima, lakini wakiangalia Buruburu wanaona stima. Tulikuwa tumeongea na waziri na ukiweza kuongea na yeye anaweza tusaidia angalau wale watu wa City Carton pia waweze kupata stima. Your Excellency, pia tuko na shule iko hapa inaitwa Uhuru Secondary. Hata hawa watoto walikuwa wanakuja, but I think for security reasons wameambiwa tu wakae kwa shule. Iko dorm yao moja ilichomeka. Naweza omba Your Excellency, ukiwa sijui kama ukitoka pengine unaweza wapata, but that is an issue, Your Excellency, that I would request uweze kutuangalilia in this area, tuweze kupata that dormitory. In other words, Your Excellency, mimi nashukuru kwa sababu kuna classrooms ambazo ulitupatia sisi kama wabunge, ulitupatia pesa 58 million, and I can assure you hata hapa ukitoka Uhuru utapata hizo madarasa zimemalizika na watoto wameingia. Also, Your Excellency, ni vizuri niseme, ni vizuri nishukuru pale nimesaidiwa. Your Excellency, Embakasi West is a benefactor of 70 classrooms through your project, ile yako yenye umetupatia. Na hizo zote, Your Excellency, tumezigawa kwa ward zote nne. So kila mahali iko, lakini niliipeleka pande ile ingine ya Kariobangi South. Ndio maana unaona na kuomba kitu kidogo ya hii area pande ya Uhuru ndio waweze kuwa na maendeleo pia. Otherwise, Your Excellency, hapa ni nyumbani. Mimi nikiongea sana ninaweza kuharibu mchuzi kwa sababu mtu asiongee sana akiwa kwake na kuna wageni. Ningependa niwatambue wabunge ambao niko nao na nitaanza na mwenzangu Jalango kutoka Lang'ata, akuje aongee dakika moja moja.
Ndio tuweze. I think ningeomba hata wabunge wote tu wakuje hapa. Chairman utangojea kidogo. Yes.
Thank you so much, Your Excellency, the Governor and all the leaders here. Mimi nimefurahi kukuja hapa sisi Church of Christ in Africa. This is my church, this is my home church, and I'm happy. My father, who is also a deacon, is here, Bwana Oscar Otuchi. Thank you so much. Thank you so much. He traveled and made sure that he's here because you are coming. Secondly, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kama Nairobi kwa hii kazi mtaani yenye uliannounce ukiwa Homa Bay. Vijana watakuwa kazi na pia Climate Works, pia wengine wako kazi huko, lakini kuna economic empowerment ambayo imekuwa ikizunguka nchi mzima. Sisi hapa Nairobi inakaa economic empowerment bado haijatufikia, na sisi na ma MCA tuna mpango na tunataka kukuambia hapa saa hii, ili pia ma MCA warudi mtaani waanze kuactivate. Sisi tukiungana na wabunge hapa, unaweza tuambia tuandikishe women group 20, youth groups 20 na wazee pia group zao 20. Unajua most of the time when we empower our youth and our women huwa tunasahau wazee. So tukuwe na 60 registered groups from every constituency, na tukae na ma MCA wetu tujue ni groups gani wanakuja. On that one tutakuwa 60 times 17 ni around 1040 groups. 1040 groups hiyo siku tu kila ward walete 20 members from every group. Hiyo siku tutakuwa na watu 20,000. Alafu tuende pale Lang'ata kwangu pale Ulinzi Grounds na ulete mali, wachana na ile ya 40 million ya juzi ya Sudi. Kuna hii ya 3 billion unataka kutufanyia kama watu wa Nairobi, bado wajalia, bado hawajaanza kulia. So hiyo ndio mpango tunataka tupange, na najua by next week utanipigia, tutakuja na ma MCA na wabunge tukae chini, kwa sababu wataenda waandikishe hii group inataka nini, hii group ingine, au wanataka car wash, au wengine wanataka posho mill, au wengine wanataka matanks, na tukuje tuziweke kwa kiwanja Nyayo Stadium wakiwa watu 20,000 na MCA wao na wabunge wao, na wewe ukuje kama chief guest, na sasa vijana wapate mali vile inafaa, turudi kwa ground. Hatuna mambo mengine, na hii najua ni next week tutakuja na wao. Asante sana, Bwana asifiwe sana.
God is good all the time. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Governor of Nairobi, Johnson Sakaja, the PS of Interior, Raymond Omollo, my chairman, Aladwa, my members of parliament, MCAs, and the church leadership, the Right Reverend Samuel. That was such a powerful message. I want to thank you. You know, I woke up this morning and I was planning to go to my church, FEM, because it's Pentecostal Monday coming up, and we were supposed to be there with Bridget Salachi. She sends her apologies and her love, so we decided she goes there, I come here. But I want to thank you, Your Excellency, for being the chosen one. It is true, leaders are chosen, and leaders are chosen by God. And we should honor that, not just as leaders, but also the church, also the youth, also the people of Kenya. We have to know that leadership is not taken. And I think the Right Reverend Samuel put it so correctly and gave us scripture. Because where do we get our teaching from? The Bible. He quoted so many scriptures to tell us, and he even gave us a story. So for me, I want us to know that the chosen one to lead this country is William Samoei Ruto. And when man tries to take something with one hand, God gives with two. And that's why we're in the broad-based government. As I saw all the MCAs here, and I know that Nairobi is the county that everybody looks at in the future as wanting to take control, I want them to know that Nairobi is in God's hands, and Nairobi will remain with William Samoei Ruto and his leadership.
Your Excellency, I agree with Jalas. Us as women reps, we get some women economic empowerment, but it's too little. We can only give two groups an award a year. And two groups, when we're giving car wash, we've got hundreds of groups. I think we need to have that discussion on how we can empower our youth, our women, and also our wazees. I want to say thank you to the church, thank you to the congregation, and thank you to Winnie who came here and spoke, the engineer, the youth, and the daughter of Catherine. You spoke so well. I am so proud of you. The young generation, we are here for you, but we have to work together. We have to be patient, and we have to trust and wait on God. Thank you, and God bless you.
Thank you. Thank you, Mama County. Mtanisamehe nda break protocol kidogo. Worship, unajua wewe ni jirani, nataka uongee ndio utakaribisha Deputy Governor. Wacha nivunje protocol. I welcome the two senators that we have with us. Tuko na Karen Nyamu who is here and also Senator Tabitha.
Your Excellency, the President Dr. William Ruto, Bwana Governor, wabunge wenzangu na Askofu Alfred wa Kristo wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Tabitha Mutinda, nominated senator, nikiwakilisha jimbo la Nairobi na nimeteuliwa na chama changu cha serikali, chama cha UDA. Mimi nafurahi tena, tena, tena sana kuwa hapa. Ile preaching tumepata leo kutoka kwa Askofu Alfred, nimesikiza kwa makini na amesema mawili ya muhimu. Jambo la kwanza amesema ya kwamba viongozi wanachaguliwa, viongozi wanaongozwa na Mwenyezi Mungu. Na ningetaka kumshukuru sana kwa sababu ni wasia ambao anasema ya kwamba Daktari William Ruto umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Daktari William Ruto utazidi kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Ya pili, kwa umakini nimesikia askofu akisema ya kwamba kuna maneno wanatoa kwa kinywa chao, maneno ambayo hata wewe kuyasikiza yanahuzunisha. Wao wakisema mambo ya one term, sisi tunasema affordable housing. Wao wakimuita Kasongo, sisi tunasema azidi kuweka stima. Wao wakimuita majina na wao walifanya quarter term, sisi tunamwambia aendelee na women economic empowerment. Na ni economic empowerment kwa sababu sisi wakati tulikuwa tunatafuta kiti, viti, kiti cha gavana wa Nairobi, kiti cha rais na vile vingine, tulienda kwa wananchi na tukafanya mazungumzo, tukaulizana shida ni ipi, tufanye yapi, wakatueleza. Sasa itakuwaje sisi tukienda kwa wananchi tukiwapelekea kitu wafanye economic empowerment, wale ndugu zetu wananung'unika, wanauliza mnatoa pesa wapi? Si rais ako na mshahara? Si wabunge wako na mshahara? Si wanatoa pesa yao? Au wanashinda kwa magari juu wakitupa maneno, maneno pia ambayo kanisa inakataa, kwa sababu huo sio uongozi bora. Sisi tunazidi kuomba kanisa, Wakristo wote tumshikilie rais wetu, naibu wa rais pia, na pia engineer Honorable Raila Amolo Odinga. Tukiwa nyuma ya wao viongozi, tutazidi kusongesha nchi yetu mbele. Hii ndio nchi yetu. Kile kinatuunganisha sisi wote ni kana kwamba sisi wote ni Wakenya. Tusikubali chochote, tusikubali yeyote, tusikubali wale wanapanda juu ya magari wanatupa maneno. Wewe ukitupa maneno kama hayo, wewe ni kiongozi, wewe ni mzazi, unatarajia mtoto wako atatupa gani kesho? Tunaonesha watoto wetu nini? Nikimalizia, Bwana Rais, mambo ya economic empowerment imesemwa. Mimi umenituma kule Ukambani ambapo mimi natoka, nimeshikilia wamama, tumeona mambo ambayo yanafanyika na wamama kule wamefurahia. Mimi najua yale Jalango amesema, Mama County pia yale amesema, tutaungana na tutaweka mpangilio na tutaweza kusaidia watu wetu. Ma MCA wetu, ma MCA wa Nairobi, ma MCA wa nguvu. Niseme ya kwamba bili ya County Wards Equitable Share iko katika kamati yangu. Mimi ni naibu mwenyekiti wa kamati ya Finance and Budget, na tunashikilia kuensure ya kwamba hiyo bili ikipita, kila MCA, si MCA ndiye anakaribiana sana na wananchi, si ndiye anajua shida kabisa pale kwa wananchi. Sisi tutazidi kuwashikilia na nawahakikishia kwamba si mliona tuliweka ile proposal ya ile pesa tupeane kwa county. Tutashirikiana tu na hao wabunge, si ni ndugu zetu, si ni Wakenya wenzetu, na tutaweza kushirikiana ili tuwezeshe kuensure ya kwamba ile pesa tunaleta katika county, sisi katika bunge la seneti imefika pale county, na pia tuangalie imetumika kwa ile njia inayofaa. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki wakati wote.
Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the President, my Governor Sakaja, PS Omolo, all protocols observed. Mimi naitwa Senator Karen Nyamu na mimi niko kwa timu ya rais sababu mimi sichezangi ligi ndogo, mimi nacheza ligi kubwa. League ya kiongozi ambaye anafanya kazi. And the Bible says in Matthew 7:15, you shall know them by their fruits. Fruits za Daktari William Ruto tumeziona kwa 2.5 years. Ile mambo amefanya haijaonekana kwa nchi. Ukweli ama si ukweli? Affordable housing, tumeona watu wakitolewa kwa ghetto. Ghetto kabisa ambayo walikuwa wanaishi kwa sewer, sasa wako kwa choo hawa wenyewe. Walimu wameandikwa 75,000, kitu ambaye haijafanyika kutoka historia. Amesubsidize production ya chakula mpaka chakula bei imekuja chini. Wale wengine fruits zao pia mnaziona. Si mnaona fruits zao? Sio lazima tuseme, nyinyi wenyewe mnaziona. Na nataka ku apologize on behalf of my community, Your Excellency. Wanaume wetu ni wanaume wa hekima, ni wanaume who are measured in what they say, ni wanaume ambao wako na hekima. Kwa hivyo hao ambao wanaropokwa kila siku wakitaja mwanaume mwingine, asubuhi William Ruto, lunchtime William Ruto. Hata sisi, mimi nikiachana na boyfriend, husikiangi nikimtaja tena, si ndio? Unaachana na mambo ya, kwa sababu hapo mbele kuna wengine, mambo inaendelea, si ndio? Sasa kila siku William Ruto kutoka asubuhi, na hata hana haya, no iota of embarrassment. Your Excellency, Nairobi, niseme tu kitu kidogo. Nairobi kuna shida kubwa sana, na hii shida tumeiongelelea kwenye Senate. Kutoka saa zile niliingia kwenye Senate, nilifikiria tutapata solution. Last week, CS Mbadi alikuwa kwenye Senate. Mimi nilimuuliza swali in absentia kwa sababu nilikuwa out of the country, hata nimearrive this morning. Nikamuuliza mambo ya pending bills za the country and in Nairobi. Nairobi iko na 100 118 billion pending bills. Ukweli, Sakaja? Saa zingine tunakosana mimi na huyu Sakaja kwa sababu ya pending bills. Vijana ambayo walifanya event kidogo, choir, a very beautiful event that Sakaja carried, inaitwa Battle of the Choirs. Hawajalipwa mpaka wa leo. Your Excellency, tunajua you are a results-oriented leader. We have seen you when we present issues to you, you come up with solution. For how long are we going to speak about pending bills in this county and in the country, county governments, Your Excellency? Is it impossible? I don't think it is impossible. Kalia hiyo maneno, vijana wetu wanapata 30% of tenders in this county. Hawajalipwa mpaka wa sasa. Tunakuomba tu ukae chini, we ni mkarabati, tunakutambua na tunajua solution iko kwa mkono yako. Asante sana, God bless you.
Asante sana. Nikimalizia tu, Governor, nimeambiwa na Catherine kuna.